Wakati mwingine unaweza ukasikia mtu akisema nina nyakati ngumu katika maisha yangu. Na mimi ninasimama hapa asubuhi ya leo kukutia moyo ya kuwa hapata kuwa na wakati mbaya tena tangu leo katika maisha ya kwako. Maana jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga wakati wa usiku. Kuna watu wanasema wakati mwingine kila Alhamisi, lakini kila Alhamisi ya wiki fulani katika mwezi fulani, au siku ya Jumatano, au siku ya Jumatatu, au siku ya Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Na watu ambao wanasema siku fulani kwangu si nzuri, na anajua ameweka alama kabisa, siku fulani kwangu si nzuri. Lakini kuna watu ambao wanasema mwezi fulani kwetu si mzuri. Kuna miezi ambayo imebeba nyakati mbaya katika maisha ya baadhi ya watu. Ndio miezi ambayo watu wanafamilia wanakufaga kwenye huo mwezi. Kuna miezi ambayo inakuwa ni miezi iliyobeba ajali kwenye maisha ya kwako sometime. Na unafahamu kabisa mwezi fulani kwangu ni kama mwezi wa kisirani. Na umetembea na hali hiyo na hata umezoea sasa. Unajua tu kwamba mwezi umefika huu, kuna jambo fulani litatokea katika maisha ya kwangu au maisha ya kwako. Na hata wakati mwingine umeshaona kama ni kitu cha kawaida, yani familia imefikia hapo. Kuna wakati mwingine ni nyakati mbaya zilizobeba umri na wakati. Kuna ambao wakifikisha umri fulani ama wanakufa au wanapata ajali, accident mbaya katika maisha yao. Lakini kuna watu ambao wakifikisha umri fulani wanakuwa na mfanano kwenye familia, ama waache kazi wenyewe au wafukuzwe kazi, ama wakutane na kesi ambayo inawaondoa kazini. Lakini kuna watu ambao wanafika nyakati fulani kwenye maisha yao na ni lazima wamalize vibaya. Kama ni kwenye ndoa watamaliza vibaya. Huo unaitwa wakati mbaya kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini ama wataifikia mahali pabaya pa kuvunja ndoa, divorce. Kwa umri wa ndoa ukishafika mahali fulani lazima kuna kuachana. Lakini kuna watu wengine ambao lazima mtoto wa kike au wa kiume, hata kama ataolewa, ataoa au kuolewa kwa kurudishwa kundini, lakini lazima kwanza apate mimba, azalie nyumbani, au huyo kijana azae. Hawawezi kwenda kwenye ndoa takatifu. Nyakati mbaya katika familia. Lakini pia kuna watu ambao wakiwa kwenye biashara watafanikiwa sana kabisa, na inakuwa ni historia ya familia. Lakini baada ya muda mfupi tu watafulia na watapoteza hela zote, na kila mtu kwenye familia anaishia pale. Baba aliishia hivyo, babu aliishia hivyo, na mtoto anajikuta kwamba naye anaishia hivyo. Nyakati mbaya katika familia. I know njaa ilitokea wakati wa Ibrahim. Biblia inasema kukawa na njaa kiasi cha Ibrahim kumuuza mke wake mara mbili, akisema Sara sio mke wangu, lakini ni dada yangu. Hali kadhalika na Isaka ikatokea the same, njaa ikatokea, akaenda huko kwa mfalme wa Gerari, akasema pia Rebeka ni dada yangu, akasema sio mke wangu. The same scandal, the same story iliyokuwa kwa baba yake ilitokea na kwake. Nyakati mbaya katika familia. Sasa katika Zaburi hii ya 121 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema hivi. Zaburi ya 121 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema hivi: jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Alafu Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda Nafsi yako. Ninasimama hapa kukutangazia wewe ambaye umesikia nikitaja hizo nyakati mbaya. Mara nyingi ni maapizo ambayo yaliapiziwa kwenye jua au aliapiziwa kwenye mwezi yanayotengeneza nyakati mbaya kwenye maisha yake. Kwa kuwa Bwana amesema jua halitakupiga tena mchana wala mwezi wakati wa usiku. Ninatangaza ukomo wa nyakati mbaya katika maisha yako. Washindi waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ikiwa jua au mwezi au watu kazini walikaa wakatengeneza wakati mbaya kwenye maisha yako, zipo fitina kwenye maofisi, zipo fitina kwenye kazi tunazofanya ambazo wakati mwingine zinatengeneza wakati mbaya kwenye maisha yako, na nyaraka na barua zilizobeba nyakati mbaya za maisha yako kwa kesho. Unasema nini mchungaji? Upo waraka wa Hamani ulioandikwa wa fitina, wa kutengeneza future mbaya na destiny mbaya kwa Wayahudi, akiwepo Mordekai na Esther. Na waraka ulisimamiwa na waziri mkuu wa nchi ile aliyekuwa anaitwa Hamani Mwagagi. Na Biblia inasema ndipo baada ya maombi jua tarehe ya kuuawa Wayahudi wote ilikuwa imeshatangazwa, na ndiposa wakasimama kwenye maombi. Na baada ya maombi Esther akasimama na Mordekai mbele ya mfalme akaambia, na tuondoe na kubatilisha waraka wa Hamani na madhara yake. Na mimi natangaza hivi leo, ikiwa kuna kisomo chochote, alibadiri yoyote, maapizo yoyote yaliyokuwa yameandikwa, falaki yoyote, vikao vyote, barua ambazo zilikuwa zimetengeneza nyakati mbaya, vikao vya fitina vya kukutengenezea nyakati mbaya, vimebatilishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa maana jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Sio mabaya mawili, sio yale na yale, sio matatu manne, yote na yakafanyike hivyo na yakatendeke kwenye maisha yako, kwa maana mabaya yote hayatakupata. Lakini kuna wengine ambao wana mawazo, na Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, unawaza nini juu ya Bwana? Manake una mawazo ya nyakati mbaya, magonjwa mabaya, vitu vibaya vilivyopata wengine waliokutangulia, na umeona kwa macho yako, na unawaza kana kwamba the next anayefuata ni mimi. Nataka nikuambie, Bwana Mungu wa majeshi asema nini? Asema hivi, unawaza nini juu ya Bwana? Bwana Mungu wa majeshi asema, mabaya hayatainuka mara ya pili, asema Bwana wa mabwana. Wale ambao bado mna wasiwasi, mnawazawaza, yani ngoja nikuangalie usoni nikuzumu. Yani kuna mtu ambaye anawazawaza kwamba anategemea kuondoka na kansa. Sasa sikiliza, kuna mitoki tu inatokea, mtu amejikwaa mahali, sijui vyomaoma gani, akikuta kiupele tayari kwisha, nimeondoka. Hii kansa hii. Anaisugua kwa kidole, anaona anaondoka. Akikaa hivi anaona sasa ule ugonjwa uliomuua na fulani na fulani ilianzaga hivi hivi, mchungaji, ilianzaga hivi hivi. Ngoja nikuambie, unawaza nini juu ya Bwana? Asema Bwana, tangu leo mabaya hayatainuka mara ya pili katika maisha ya kwako. Mabaya hayatainuka mara ya pili. Hata kama umepata hasara, sema hivi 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 hivi, baba yangu alipataga kiasara hiki, mama yangu alipataga hasara hii, na baadaye kabisa tukafilisika, tukaishi kwa shida, tulipataga kesi hii, tukaharibiwa maisha. Yalitokea vile zamani. Leo Bwana asema mabaya hayatainuka mara ya pili katika maisha ya kwako. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda uingiapo, atakulinda utokapo, naye atakufanya kuwa baraka na uende ukafanyike kuwa baraka. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya!